Oh mama mama.
Kaka shikamoo.
Marhaba, jambo. Mzima kabisa. Za kushinda.
Safi.
Tupo. Umetoka wapi?
Kwa kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mungu anikae nikusimulie vizuri. Unajua nini kaka? Unajua mimi hivi simuelewi siku hizi.
Umuelewi kivipi?
Hivi sasa hizi anakuchiti.
Ananichiti? Na nani?
Na mkaka mmoja hivi anaitwa Gedo.
Gedo?
Tatu hivi mingi.
Gedo.
Sio mara moja wala sio mara mbili. Nakutaga mara nyingi.
Kwa ni zaidi ya mara moja.
Ndio.
Mbona sielewi?
Kuna nini? Kuna nini kaka? Eh?
Sasa mimi ndani. Mimi nakuja. Natoka mara moja.
We kaka. Kaka. Eh. Sio ndio nimwambia sio anaenda kuona ile. Unajua na yenyewe mimi ndio sasa.
Cha kuokoa.
Mambo yanaenda kabisa. Sasa ndugu yangu, nimekusimamisha hapa kwa kitu kimoja. Nilikuwa napita pita huko mtaani na maneno nimeyasikia kuhusu wewe. Yaani kiufupi huko mtaani kinachozungumziwa, wewe ni unazungumziwa kwa kushutumiwa kwamba unatembea na mke wangu mimi ambaye nampenda. Sawa?
Yeah.
Hivyo basi nilichokuwa nakuomba, achana na mke wangu. Nimetoka naye mbali sana. Nimefanya naye vitu vingi. Tumepitia shida nyingi mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo ninachokuomba chonde chonde ndugu yangu, achana na mke wangu, na kuomba achana na mke wangu.
Unasikia baba? Sawa basi. Natembea na mke wangu.
Kwa unatembea naye?
Yeah.
Umezidisha unatembea naye.
Yeah.
Ndugu yangu nakuomba achana naye.
Unanishtumu hivyo? Pia babu nisikilize basi. Nisikilize. Yaani kama haumridhishi mke wako, hebu tafuta mtu ambaye anatembea na mke wako. Sio unakuja tu yaani unachungulia tu. Unazungumzia mambo ajabu ajabu kama haya. Mimi sifuatilii, unajua tu kitu hapa.
Tambua wewe ni mke wangu na nimetoka naye mbali. Nasikia uchungu, wewe ni kijana, tafuta vijana wenzako wapo.
Wewe vipi babu? Acha rutingo basi na babu unachanganya.
Wewe mama kutoka naye kabisa.
Acha noma mzee.
Basi sawa.
Shwari, karibu shosti.
Asante shoga, mbona huonekani?
Mi nipo shosti.
Mpaka tuje kwako shoga yangu.
Mi nipo bwana, si unajua mambo yenyewe.
Niambie.
Shida tu. Shwari tu. Nimekumisi.
Umemisi ungekuja kwetu.
Mambo yanaruhusu shoga yangu.
Usiwe mambo mengi wewe.
Ila usijali shosti, na hapa nipo kwa na mtoto. Karibu.
Hivi tu mmekaa hapo sasa hivi?
Kuliko
Kwa mtoto anadondoka anaanguka tu hea hea kwa mtani hakufai.
Kulikoni?
Hey. Amjui kinachotokea mtaani kwetu huko. Nakwambia kwa watu wanazimia wanadondoka ovyo ovyo, watu ovyo ovyo.
Vipi corona imerudi?
Hey. Au? Gedo.
Gedo vipi tena?
Hivi mjini kwa balaa mtaani, kijiji chote ipo kwa wanadondoka, watu wanadondoka tu.
Sababu
Gedo kaasirika.
Eh?
Msichokijua kitu gani?
Gedo huyo huyo? Sasa jamani,
We Sabla, Sabla. Sabla. We Sabla, Sabla. Jamani. We Sabla, we Sabla, jamani Sabla huyu. We Sabla.
Kaite maji. Kaite maji bwana. Ile kaite maji kwanza.
Halo, mpaka alijulikana utembea na dada. Wewe kutembea na dada mtaani hapa.
Mbona unaanza maneno ya nani bwana?
Mwanaume Sabla, we Sabla, Sabla.
Kaite maji.
Hatari. Nakuja. Hebu kwanza.
Hospitali.
Hey.
Mizimu inasubiria. Kante Kenya. Nene.
Usinichekeshe.
Nenda kijana, usitake nikakupoteza. Eti anataka tego. Tego linakuja hivi hivi, lazima na sisi kututege. Tego gani kwanza? La Snapchat, TikTok au unataka tego la Facebook?
Mke wangu. Mke wangu. Njoo mara moja kwanza.
Naam.
Naam.
Umekuja muda?
Sina muda mrefu nimefika.
Za utokako.
Nzuri tu, namshukuru Mungu.
Niambie.
Sina mpya mke wangu.
Mbona kama umechoka choka mume wangu vipi?
Acha tu. Nimekaa hapa nilikuwa nafikiria fikiria, nimewaza na kuwazua, nimeona bora nirudishe penzi langu kwako. Nirudi kama mwanzo tulivyokuwa kwenye uchumba mpaka tukafikia hatua ya kufunga ndoa.
Ni kweli ulichokisema mume wangu. Mimi kwanza nimefurahi. Sababu kama umeligundua hilo, hapa kweli katikati hatukuwa vizuri. Ila kama umeligundua hilo na unataka tutengeneze upya, basi mimi nafurahi.
Ndio maana nakupenda mke wangu kwa utiifu wako. Sasa leo nimekuja na surprise yako. Yaani nimeamua penzi nataka liwe la moto.
Surprise gani tena?
Yaani ni surprise juu ya surprise.
Juu ya surprise.
Nataka penzi liwe la moto kama tulivyofunga ndoa. Leo nimekuja na kitambaa kipya, vile vya zamani vyote achana navyo. Unajua nimekumisi mke wangu.
Haya kweli mapya. Haya mapenzi mapya. Kwa hiyo vile vingine
Vile vingine wewe tupa tu, nimekuja na hiki kipya kabisa.
sasa tutatumia hichi siku zote mume wangu.
Si surprise vingine vitakuja mbeleni huko.
Haya basi sawa basi.
Si unajua tena. Kwa cha kufanya, wewe fanya mambo yako sasa hivi haraka haraka, nakuja hapo. Nitakuja andae chapu chapu. Si unajua nimekumisi mke wangu. Maana ni muda kweli.
Haya basi nikamalizie kupika hata kidogo basi.
Ah bwana.
Maana ndo nilikuwa ninamalizia kupika.
Kupika tena? Hiyo itanikosi. Yaani nina shauku kweli. Unajua nimekumisi kiasi gani?
Wewe tena
Weka ipo hiyo mboga, weka pembeni, jiandaa, ukishamaliza niite nije.
haya basi sawa. Dakika mbili hata nikaweza basi nilikuwa nishamaliza mume wangu.
Haya sawa. Ninavyokupenda mke wangu. Nakusubiri.
Haya.
Haya sawa.
Maisha hayaelezeki.
Sasa
Nimekuja. Hatuelewi hata kilichompata shoga yetu.
ilikuwaje?
Tulikuwa tu tunapiga stori za hapa na pale za kawaida tu, ghafla tunaona mwenzetu chali.
Matatizo gani ndugu yangu? Eh? Sasa nisikia vibaya ndugu yangu, ungeniambia nikupeleke hospitali. Eh? Ungeniambia mimi nikupeleke hospitali. Haya, unatoka zako hapa kumbe unaumwa, unaenda kwa watu huko unadondoka. Eh? Ungedondoka sehemu ambapo hakuna watu. Wewe ungefanya chakula. Wewe unashindwa kunielewa mdogo wangu, eh? Shida nini?
Pole. Ila mimi kuna sehemu nilikuwa na wahi, naomba niwaache. Baadaye kidogo. Mungu atakusaidia shoga yangu, utapona eh? Aya, Mungu akipenda.
Haya, haya, hamna shida.
Tena
Ulipita hapa
Nisikia tu vibaya.
au twende hospitali?
Niko sawa.
Kweli uko sawa? Sawa, nenda kapumzike chumbani kwako. Haki ya Mungu. Kama ukubwa ndo huu, bora ni urefu tu ukubwa.
Kama dogo ila lina mambo makubwa kukupita wewe. Lishike ile kufuli. Acha kutetemeka. Unahitaji kutega tego alafu unakuwa muoga. Funga hilo kufuli alafu nikupe masharti yake. Funga kisha chomoa funguo. Kanteke. Unajua sana kukubali. Je, masharti yake utayaweza?
Nitayaweza mganga wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Usio mwepesi kuitikia, pia uwe mtendaji kwenye kazi hii nitakayokupa, kwa sababu ukifanya kosa kidogo utajutia maisha. Kwa bora kama uwezi useme, usije ukakubali alafu ikaja kukutokea puani. Tambua ikitoka puani itaenda mdomoni, ikitoka mdomoni iendapo sisemi, ile itakutesa katika maisha yako. Kwa niambie tu, utaweza?
Nitaweza mganga wangu.
Walishindwa wengi, walishindwa waje wane maneno, utaweza wewe Filipino? Sema kama utaweza.
Nitaweza mganga wangu.
Sasa umeona ulifunga hiyo kufuli? Tambua ya kuwa umemfunga mkeo na pamoja na wewe, kwa maana kufuli hilo unapaswa ulitunze kila unapoenda na uliweke sehemu ambayo ni salama, asije akaliona mtu akalifungua. Na siku ambayo utapotaka kumwacha mkeo ndio unapaswa kulifungua na kulitupa mbali na maeneo unayoishi. Utaweza masharti?
Nitaweza mganga wangu.
Ila nimeongea mara hizi
Tatu.
Kumbe ulikuwa na akili shuleni. Ukija ukalifunga kufuli hilo kama hivyo ukapoteza hiyo funguo basi tambua utalitafuta ni kubwa ambalo hata kukusaidia sitoweza. Umenielewa kijana?
Nimekuelewa mganga wangu.
Kante Kenya. Halo.
Usinichekeshe.
Ai ai. Nenda nenda nenda. Nenda. Washapanda wa kwetu. Nenda. Ai wende bwene besanda bwana kumari bwene besanda bwana kwe bwana bwene besanda.